Hatimaye tumekutana bwana, mambo vipi?
Bana safi tu.
Mara moja tumekutana kwenye dabi, ulikuwa una hasira mwenyewe.
Ashapitaga hayo mambo, si unajua. Shasahau kwanza.
Leo tumekutana tena, mmeshinda goli 6 dhidi ya TRA, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Unauzungumziaje na kitu gani ambacho kimekufurahisha?
Mimi nimefurahi kwa ushindi na tumeweza kuvuka katika hatua hii kwenda hatua nyingine, lakini pia kuna kitu mwalimu kakipata kuelekea kwenye gemu yetu ya dhidi ya Jwaneng. Kuna kitu mwalimu kapata kwa wachezaji ambao leo kawachezesha. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa matokeo, lakini pia nimefurahi kuona timu yangu imepata ushindi mnono. Kuna kitu ambacho mwalimu kimemuongezea kuelekea kwenda kufuzu game dhidi ya Jwaneng kwenda hatua ya robo.
Unazungumziaje wachezaji ambao leo hii wamepata nafasi, wakina Chasambi na wengine wakina Balua?
Ni wachezaji ambao kila mmoja alipata nafasi kaweza kuonyesha uwezo wake, kile alichonacho, kwa sababu leo ni game ambayo mwalimu ametumia kuwapa nafasi wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye game tafu, lakini pia wameitendea haki na kuweza kumshawishi mwalimu kuona kwamba nao ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba kwenye aina yote ya game.
Wewe kama shabiki ukiangalia matokeo ya leo unaweza ukapata taswira ya mechi ya Jumamosi?
Kwa wachezaji walioanzishwa na matokeo tuliyopata na mpira tulioonyesha, sina shaka kuelekea hiyo game. Yaani hata bila ya game hii kwamba hilo jambo la tarehe 2 mnyama kwenda hatua ya quarter final limekwisha yani. Yaani hakuna, labda hiyo siku jua lisichomoze, sio kuwaka. Yaani mvua isinyeshe, jua lisichomoze, kiza kitande ndio itafanya, kwa sababu game haitochezwa. Lakini game ikichezwa, iwe mvua iwe jua, yaani si kwenda robo finali kwetu sio shida zetu yani. Hiyo swala limekwisha, lazima tuingie quarter final. Sisi kama wana Simba tumemaliza na tutajitokeza uwanjani. Mimi niwaambie wana Simba wenzangu ambao bado hawajakata tiketi, tukate tiketi, tusogee Lupaso tarehe 2, tukaisupport klabu yetu, tuingie hatua robo finali. Yeah.
Mnajiamini, lakini mmesahau Jwaneng mara mwisho amekuja Dar es Salaam waliofanya nini?
Ile ni kama bahati mbaya, kama kunguru kumnyia binadamu tu. Yaani wewe mwenyewe unaweza kumaliza hata mwaka hata miaka mitatu tukio kama hilo aliweza kujirudia, si unajua? Kwa wale wenyewe Jwaneng hata wenyewe ukiwauliza walimfungaje mnyama hawezi kuelezea. Kwa hiyo mimi nipenda kusema tu kwamba ni game ambayo ilitokea mistake, lakini siamini kwamba ni mistake ambayo unaweza kwenda kuirudia. Mnyama anakwenda kufuzu katika hatua ya quarter final. Ndio maana nimekwambia vipi kinachoweza kumfanya mnyama asiingie robo final labda hiyo game isichezwe. Lakini kama ikichezwa iwe mvua iwe jua, mnyama lazima aingie quarter final.
Ukiingia kwenye peji za Jwaneng Galaxy ukiwaangalia wanaonekana kujiamini na wamepania kweli kweli zile artwork zao za mabunduki mabunduki kama za Simba. Hamuoni kama wameshaingia mjini hao?
Wanajichanganya tu. Hao wanajichanganya, lakini si shughuli tushaitengeneza. Yaani kama mbomu ndio tumeshauandaa. Tunasubiri kumseti tarehe 2 tumfumue.
Fred funga funga, umemwona?
Ameweka, sina shaka naye. Mimi nikwambia kitu kimoja. Ukizungumzia Fred Funga Funga na Jobe Migoli Mingi, ni wachezaji ambao hawakuja kukubahatisha. Umeona waliotoka kuwapisha wale ni wachezaji ambao walidhani walikuwa ni mioyo wana Simba, lakini mpaka maskauti na viongozi wanadiriki kuwaleta hao watu Fred Funga Funga na huyo Jobe Migoli Mingi. Elewa kabisa ni watu ambao wana vitu. Sio wana kitu, wana vitu. Kwa hiyo kwa wana Simba mimi niwaambie waondoe shaka, sio Fred Funga Funga wala sio Jobe Migoli Mingi, sio Razak Chasambi wala sio mwanangu Edwin Charles, Edwin Balua wala sio huyo Karabaka. Ni ingizo zote mpya wala sio Babacar Sarr. Ni wachezaji sahihi ndani ya Simba, ni wachezaji ambao wana vitu vingi sana kuweza kuifanikisha Simba kutoka katika hatua tuliopo kwenda nyingine.
Tukimaliza, lakini huyo Fred ambao unasema kwako wewe amekufurahisha, amekosa nafasi nyingi kweli kweli ambazo ukiwa tukimtazama pale semaji jukwani alikuwa anazunguka na anabaki tu kucheka.
Swala la Fred kukosa nafasi nyingi, nafasi ya wazi ni swala ambalo linamtokea mchezaji yeyote. Inawezekana leo amekosa nafasi ya wazi, kesho akafunga kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo kwa sisi wana michezo hatuwezi kupima kupitia nafasi zile. Sisi tunaamini wachezaji wazuri ambao wana vitu vingi, ambao wanaweza kufunga magoli magumu kwenye mechi ngumu. Yeah.
Asante sana, tukutane kwa Mkapa.
Asante pia. Pamoja sana.